Nataka niwe tayari Bwana, nataka niwe tayari Bwana, furaha za ulimwengu ni bure, nilinde hata uje. Somo namba la 12.
Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kutupatia nafasi ya kujihudhurisha mbele zako. Tumekuja kukuabudu, tumekuja kukutukuza, tumekuja kusikia sauti yako kupitia neno lako. Tufariji, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina.
Wakati wote chukua Biblia yako mkononi, chukua kitabu cha Zaburi 50 fungu la 15. Ninaona bado watu wanapekua, ninawasubiri. Zaburi ya 50 fungu la 15 linasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ninarudia, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Sabato njema. Sabato njema. Tunamshukuru Mungu kwa sabato hii ya pekee na kwa kufungua ibada yetu ya leo. Tutaongozwa na viongozi wetu wa nyimbo kuimba wimbo namba 184 kutoka vitabu vidogo na ni namba 393 kutoka vitabu vikubwa. Basi tuweze kusimama na kuweza kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo.
Kila sauti tamu, panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama, panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama, panapo pendo. Furaha nyumbani panapo pendo, hapana machukizo panapo pendo, chakula ni kitamu na shamba maisha ni kamili panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama, panapo pendo. Hata mbinguni juu pana furaha, wakiona upendo nyumbani mwetu, macho yanapendeza na Mungu huona panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama, panapo pendo. Ee Yesu niwe wako, wako kabisa, ndipo patakuwapo pendo nyumbani. Sitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo.
Basi kwa kicho tupige magoti tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kutuleta tena mbele zako siku hii ya leo kwa ajili ya kukuabudu. Asante kutupatia nafasi hii ya upendeleo, maana huenda hatukustahili, lakini neema yako na utukufu wako umetuchagua sisi kukuabudu siku ya leo. Tupe kicho cha kulinyenyekea jina lako. Lakini katika wiki nzima hii, Baba wa mbinguni, tumekuwa tukisukwasukwa huku na huku na yule mwovu shetani. Yawezekana kuna mahali tulienda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba utakaso sasa ukatusamehe, ili ibada ya leo ikawe ni ibada ya kutuweka miguuni pako siku zote za maisha yetu. Baba na Mungu wangu mwema, wiki hii ilikuwa ni wiki ya ajabu, wiki ya kurejeza familia miguuni pako. Kama iko familia moja haikupata kabisa nafasi ya kuja mahali hapa, basi hata kwa somo la leo ukairejeze tena ili ikawe sawasawa na vile upendavyo wewe. Tunaomba kwa ajili ya ndoa zilizoko katika kanisa, ukaziimarishe, maana ndio msingi wa kanisa. Zitakapokuwa imara na kanisa litakuwa imara. Tunaomba watoto wote wa washiriki walio katika kanisa hili na makanisa mengine ulimwenguni, Mungu wa mbinguni kawafanye watoto wetu wakawe watoto wa ibada, ili Yesu unapokuja lile swali la Musa lisituguse, tukaende pamoja na familia zetu. Sante Yehova, maana hayo uliandaa kwa kusudi ili siku moja mabadiliko makubwa yakaonekane katika maisha yetu na tukawe tayari kukulaki urudipo tena mara ya pili. Tunaombea wenzetu wagonjwa ambao huenda kwa namna moja wa kufika mahali hapa, uwaguse huko huko waliko Bwana, ili hatimaye wakaone nafuu katika miili yao. Lakini hatutaacha kuombea wenzetu, majirani zetu, hasa huko Kongo ambako hali ni mbaya, Waadventista wako huko. Mungu, nenda mkono wako wa kuokoa ukawatoe. Si Waadventista tu, ukawatoe na watu wengine ambao wote Mungu wanauhitaji mkono wako kwa sasa katika vita ile mbaya inayoendelea katika miji. Nenda ukaokoe Mungu wetu kwa namna unavyoona wewe. Na asante kwa ajili ya amani ya nchi hii ambayo hata sasa tuko makanisani kwa ajili ya utulivu tulio nao. Endelea kutushikilia na kutuongoza katika pendo lako. Mtumishi wako atasimama kusema neno lako. Mfunike kwa utukufu wako. Sauti yake ikawe ni sauti ya malaika ambaye hataonekana bali amepitia kwake kwa ajili ya fundisho la siku ya leo. Lakini tubariki tutakaopokea neno hili likatufae katika maisha yetu tunapotembea. Hatimaye ushindi ukipatikana, jina lako likatukuzwe. Ndivyo niombavyo kwa imani katika jina lake Yesu Kristo. Amen.
Bwana si
Sikia maombi yetu, utege sikio kwa sala zetu. Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Tusikilize somo la sadaka. Nasema Mungu anayeshiriki na wengine. Fungu linatoka Wakolosai 1 mstari wa 16, linasema, Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kuna vitu vingi katika uumbaji wa Mungu ambavyo havikomi kutushangaza. Kutoka kwenye anga kubwa la ulimwengu lililojaza nyota na makundi yake makubwa hadi kwenye ekolojia tatanishi katika sayari dunia. Hebu fikiria juu ya madini yanayosubiri kugunduliwa na kuchimbuliwa na aina mbalimbali za wanyama na ndege wanaoishi kwenye sayari hii. Licha ya hivyo, Biblia inataja pia juu ya vile visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Hivi vyote Biblia inasema viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Madini ya thamani kama vile dhahabu, almasi na urani, pamoja na rasilimali kama vile mafuta ambazo zina umuhimu sana katika maisha hapa duniani. Vyote viliumbwa kupitia kwa Yesu na kwa ajili yake. Kimsingi vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa kwa ajili ya Yesu, sisi kwa ajili yetu na si kwa ajili yetu. Tunatumia rasilimali hizo kwa sababu Yesu anatupatia kwa ukarimu. Kwa kuitikia baraka zake, yeye anatuomba tutambue umilikaji wake kwa kurejesha 10% tu kama zaka na pia sadaka. Je, si jambo la kushangaza jinsi ambavyo nyakati fulani tunamkatalia mmiliki kile ambacho ni chake kwa haki? Kila wakati tunapobarikiwa, upo wito wa kutambua umiliki wa Mwokozi wetu juu ya kila kitu tunachodai kwamba ni chetu. Kwa kuitikia baraka zake, yeye anatuomba tu tutambue umiliki wake kwa kurejesha kiasi cha 10% tu kama zaka na pia sadaka. Wito. Hebu Mungu na akubariki leo unapotambua umiliki na ukarimu wake kwa njia ya kurudisha zaka na sadaka.
Asante. Karibu kwaya ambayo imeandaliwa, na mara baada ya kutoa matoleo tutaongozwa kuimba wimbo wa kitabuni mali yako sasa, na masanduku yatasogea na kisha ombi litafuata. Karibuni Sauti ya Tumaini Kuu.
Je, umeweka wapi hazina yako? Ni salama mahali pale ilipo hazina yako, au iko hatarini? Na kushauri weka mbinguni, mahali wevi hawaibi, wala nondo hata kutu havitaweza kuharibu. Weka hazina yako mahali nondo na kutu havitaweza kuharibu, maana hazina yako itakapokuwa, ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Maana hazina yako itakapokuwa, ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Maana hazina iwapo mashakani, ndipo na moyo wa mtu hauwi na amani. Kama wataka amani moyoni mwako, weka hazina yako yote mahali salama. Maana hazina iwapo mashakani, ndipo na moyo wa mtu hauwi na amani. Kama wataka amani moyoni mwako, weka hazina yako yote mahali salama. Sasa Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji.
Tuombe. Mtakatifu Mungu uishiye juu mbinguni, tunashukuru kwa kutupa nafasi hii kuweza kukutolea matoleo. Mungu, naomba wabariki ambao waliweza kutoa na pia hata ambao hawakuweza, naomba wabariki ili siku nyingine waweze kutoa. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ya, mimi binafsi na sababu nyingi za kumshukuru Mungu, maana katika hali ya kawaida yumkini nisingekuwa hapa, lakini neema za Mungu ndio zimewezesha kuwepo mahali hapa. Naamini kila mmoja akipewa wasaa wa kulitukuza jina la Mungu kwa makuu aliyomtendea, ana kila sababu ya kushuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yake na katika juma lililopita. Kiasi cha kwamba leo anapokuja hapa, licha ya kwamba anakuja kusikia neno la Mungu, lakini bado anakuja kumtukuza Mungu kwa yale ambayo ametendea kwa juma zima, na hasa hata kumruhusu kufika leo kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo tunaposema Bwana asifiwe, tuna sababu kubwa ya kupayuka kwa sauti na kusema Bwana jina lake libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni wakati wa kuweza kutambulisha wahudumu wale ambao wamekwisha kuhudumu na wataendelea kuhudumu pamoja nanyi siku hii ya leo. Ikiwa ni sabato ya pekee sana, tunapohitimisha juma hili la familia. Naamini kila mmoja amebarikiwa kwa namna yake katika juma hili. Na leo ni sabato ya pekee na ina mibaraka mingi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yetu. Inaanza asubuhi mpaka jioni. Hivyo unapopanga ratiba zako, tafadhali kumbuka kwamba tutakuwa wote mpaka jioni na jina la Bwana litatukuzwa. Ambao wamehudumu katika sehemu ya sadaka ni Mashemasi William James pamoja na Jackson Usalimi. Wanaweza kusimama na kutupungia mahali walipo. Lakini aliyetuletea somo la sadaka ni ndugu Eliabu Makame, na aliyetuletea fungu la maandiko matakatifu pamoja na ombi ni mama yetu Mama Kijana.
Tabu Mwakalundwa. Ya, unaweza kumuita mume wake kijana FM kama mama mkasema ni bibi, hapana. Hatumtendei haki, maana yeye ndio anaweka ujana wa huyu kijana wa kanisa. Na mimi ambaye nahudumu kama mwenyekiti naitwa Gideon Mipawa, na ambaye mbingu zimeruhusu amekuwa pamoja nasi kwa juma nzima, na kwa namna ya pekee akaacha ratiba zake zote, kazi za vipato, biashara na familia yake, na akaja kutuhudumia sisi watu wachanga wadogo Mbezi Beach. Ni mama na mwalimu Deborah Urio. Tunamshukuru Mungu sana kwa uwepo wake. Na mtu mmoja jana alisema mnaweza mkafurahi kwamba amekuja, lakini yumkini yeye amebarikiwa zaidi kuliko wote. Huyu ni mmoja tu aliyetoa ushuhuda huo, lakini naamini kuna kila mtu hapa akipewa nafasi ya kushuhudia yale ambayo Mungu ameyatenda ndani ya juma hili, ana neno la kumsema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa kubali ratiba yako itumike Mbezi Beach kwa kipindi hichi. Ni mama mwenye majukumu mengi, tumemwona akitumika katika mahubiri ya kimataifa yanayorushwa kwa satellite. Kwa hiyo kumpata tu ni jambo la pekee, lakini Mungu akasema Mbezi Beach tuna bahati hiyo na akaruhusu ametumika kwetu. Ndio atakayekuletea neno la uzima mchana huu wa leo. Lakini pia mchana kutakuwa na masomo ya pekee sana kama ambavyo tumekwisha kutangaziana na baadhi, nadhani mmekwisha kuiona ratiba ya mchana iko full packed. Na ndio maana tukasisitiza kama familia na kaya ndani ya kanisa tushiriki chakula cha pamoja ili mwisho wa siku iwe rahisi sisi kuendelea na ratiba ya vipindi vya mchana. Hivyo nawaomba tutakapotoka tutunze muda ili ratiba yetu mchana iende vizuri. Tutashiriki chakula cha pamoja hapa na saa 8 tutarejea ndani ili tuendelee kulishwa. Wale ambao mlikosa juma zima, tafadhali usikose kusikia direct. Wazungu wanasema from the horse mouth. Umekuwa ukiangalia YouTube lakini leo una nafasi. Mama huyu pia pamoja na kutoa masomo ni mshauri na saa wa malezi. Kwa hiyo ukipata wasaa tafadhali utumie. Naamini familia yako na ndoa yako itabarikiwa sana. Basi niwaalike kwaya ya kanisa Mbezi Beach Family ambayo imeandaliwa kuhudumu waweze kumtangulia mtumishi wa Mungu, na kisha mara baada ya hapo atasimama na kutetea neno la uzima. Tuendelee kumwombea ili neno hili likaguse maisha yetu kwa namna ya pekee. Mwaka huu tunapouanza, tuanze tukiwa na familia zilizo imara, na familia zikiimarika, jamii yetu itakuwa yenye nguvu na imara, na kisha kanisa mahali litaimarika zaidi. Kwaya karibuni, kisha mara baada ya hapo tutaendelea na uimbaji. Naambiwa ni kwaya ya vijana. Haya, karibuni kwaya ya vijana.
Familia zetu zimekuwa na shida, kila siku matatizo, malumbano yanazidi. Utasikia nenda eti wamechokana, wakati walipoanza mapenzi yalikuwa moto. Familia zetu zimekuwa na shida, kila siku matatizo, malumbano yanazidi. Utasikia nenda eti wamechokana, wakati walipoanza mapenzi yalikuwa moto. Utasikia nenda eti Wamechokana wakati walipoanza mapenzi yalikuwa moto. Imarisha familia zetu, tupe upendo, tuishi kwa amani. Imarisha familia zetu, tupe upendo, tuishi kwa amani. Mungu twakuomba, dumisha upendo kwenye familia zetu, Roho wako atawale, baba na mama kupendana, watoto twafurahia, familia yenye furaha ni mbingu ndogo. Mungu twakuomba, dumisha upendo kwenye familia zetu, Roho wako atawale, baba na mama kupendana, watoto twafurahia, familia yenye furaha ni mbingu ndogo. Imarisha familia zetu, tupe upendo, tuishi kwa amani. Imarisha familia zetu, tupe upendo, tuishi kwa amani. Imarisha familia zetu, tupe upendo, tuishi kwa amani. Imarisha familia zetu, tupe upendo, tuishi kwa amani.
Moyo wako ulipo ndipo hazina yako itakapokuwepo, ambayo huo ni ukweli. Lakini vijana wameimba Mungu tupe upendo familia zetu, maana familia ni matatizo. Yaani ukiimba tu hivyo alafu ukaachia hivyo, furaha utaisikiaga kwa jirani. Chukua hatua. Wengi hatutaki kuchukua hatua. Kwaya, nakumbuka hapa katikati niliomba kwaya ya kanisa iimbe ule wimbo. Sasa kwa vile labda leo haikuwa zamu yao, basi labda wataimba wakati mwingine. Ule wimbo wenu naupenda sana, mzuri sana. Lakini huwa unanikosesha raha. Huwa natafakari, hivi mnachoimba huwa mnakijua au mnaimba kama kasuku? Mnachoimbaga huwa mnakijua. Na hiyo haina maana kwaya hii tu, kwaya nyingi. Mimi pia ni mwanakwaya eh? Mara nyingi sana napenda kusema habari ya kwaya kwa sababu mimi pia ni mwanakwaya. Nimeimba tangu mtoto mpaka sasa naimba. Kwaya yangu ya Mazimbu. Huwa tunaimbaga vitu ambavyo sisi hatuviishi. Hebu imbeni korasi. Hivyo mlivyokaa, hebu imbeni korasi.
Kila siku vilio kwa familia zetu, ombi letu Bwana,
Lenu mnasemaje vile?
Familia zetu zikiimarika na kanisa nalo litaimarika. Familia zetu zikiimarika na kanisa nalo litaimarika.
Amen, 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 amen. Familia zikiimarika na kanisa nalo litaimarika. Huo ni ukweli ulio wazi. Ujumbe huo ni mzito mno. Isipokuwa sasa hakuna mtu atakuja kukuimarishia hiyo familia, ni wewe. Na sio rahisi kama mnavyofikiria. Ni kujitoa sadaka, kukubali uumie ili mwenzi wako afurahi. Sio kitu rahisi, ndio Ukristo wenyewe. Hello. Hakuna mtu atakuja kukutengenezea familia yako. Hayupo na hajawahi tokea. Hayupo. Unaona makanisa mengi ile vurugu vurugu, watu adabu hawana kanisani. Shida ni makanisa yale ya nyumbani hayana adabu. Hakunaga ibada huko. Kama kule hakuna heshima kwenye ibada, maana hazipo, hapa hapawezi kuwa na utulivu. Kwa hiyo unaona kanisa kama nyumba yako. Bwana atuponye. Asubuhi ya leo ni mchana sasa, maana ni saa 6, na mtulie kimya mpaka nimalize leo kwa raha zangu. Somo zuri sana, shida ya Hana. Katika Samueli wa kwanza 1:1 mpaka 20 tunakutana na habari za familia. Ni kisa tunakifahamu. Tunakutana na familia ya Elkana. Elkana alikuwa ni mtu wa kutoka Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Ni mwana wa Yerohamu, mwana wa Elimu, mwana wa Tolu, mwana wa Sufu, Mwebrania. Hii historia wameirudisha, mimi siwezi kutaja hata 4. Kwa sababu baba yangu hakuwa mtu wa huku, kwa hiyo sio rahisi tujue, yani hatujui. Sijui vingi, lakini huyu kama 6 8 hivi anajua mpaka mwisho. Anasema hivi, naye alikuwa na wake wawili, jina la mmoja akiitwa Hana na jina la pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na huyo mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote, waume kwa wake, sehemu zao. Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndipo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Wow. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini mwake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, Wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli, kuhani huyo, alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua Hana, naye Bwana akamkumbuka. Haleluya! Ni kisa kizuri sana. Tunakutana na familia. Elkana alimuoa kipenzi chake, alimuoa Hana. Baada ya muda kupita, hapati watoto. Ile pressure huyu baba akashindwa kuivumilia, ndipo akamuoa Penina. Penina akazaa watoto wa kike na wa kiume. Lakini mara nyingi nafikiri mmeshanisikia kwenye mitandao nikifundisha mabinti, olewa na mwanaume anayekupenda. Mwanaume akikupenda, atakupenda jua likiwaka, atakupenda mvua ikinyesha, atakupenda asubuhi, atakupenda jioni, atakupenda usiku. Pamoja na kuwa Hana hakuwa na watoto, lakini bado mumewe alimpenda sana. Anapompa sadaka Penina na watoto wake, lakini Hana hakuwa na watoto na bado alimpa sehemu mara mbili. Biblia inasema kwa Mungu alifunga tumbo. Tuna changamoto mbalimbali tunazopitia. Katika Biblia tuna mifano ya wanawake ambao Mungu alifunga tumbo, na Biblia inaandika wazi kwamba Mungu amefunga tumbo. Tunamjua nani? Hebu taja. Nyie hapa karibu yangu nani? Sara. Sara wameishi na mume wake kwa mapenzi, kwa sababu Ibrahimu alimpenda sana Sara. Hakuwa na mpango wa kutafuta mtu mwingine azae. Ilikuwa ni shida ya nani? Ya Sara. Wanaume mpo, ishi na mkeo kwa akili. Kuna somo kwa Ibrahimu. Alishindwa kuishi na Sara kwa akili, lakini baadaye akili zake zikaja. Alipomshawishi ingia kwa mjakazi, Ibrahimu akakubali. Baadaye anamgeuka, mfukuze mjakazi wako, hawezi kurithi, kwanza wananitania. Ndipo anakumbuka kwenda kumuuliza Mungu, na Mungu anamwambiaje? Sikia sauti ya Sara mkeo. Mwanzoni si ulisikia? Isikilize na sasa. Nyie wanaume, unajua wanaume wangekaa tu sawa, tungeishi vizuri. Wale waliokuja katikati, si mliona? Mimi nyuma hapa, nyuma yako hapa, mimi msaidizi wako, nikukusaidia wewe ufanye nini? Udumu kuwa Mkristo. Na ndio maana vijana ambao hamjaoa, kosea kitu chochote, usikosee kuoa mke. Kikosea taaluma utabadilisha, kikosea kazi utabadilisha, kikosea mke imekula kwako. Influence ya wanawake ni kubwa, kwa hiyo utaishi kama anavyotaka yeye. Hata kama ulikuwa Mkristo namna gani, atakupeleka kando mpaka utatoka kwenye line. Tunakutana na Rebeka, pia akachelewa kuzaa. Hatuoni mahali ambapo Isaka anamchukia mkewe, sivyo? Tunakutana tena na nani? Raheli. Na Biblia inatamka wazi alifunga tumbo. Na hapo kuna kisa kizuri sana. Nimelimwambia pale dadangu Naje juu ya hicho kisa vizuri, kwamba Mungu Mungu alipogundua kwamba Raheli amependwa, Lea hakupendwa, Mungu akaingilia kati kumsaidia Lea. Akafunga tumbo la Raheli. Akazaa watoto, lakini bado mume mapenzi yalikuwa kwa nani? Yule yule anayempenda, maana ndio chaguo lake. Mabinti, msilazimishe mapenzi muolewe. Ndoa nyingi ni kwa sababu ya wanawake wanalazimisha, utakuja lini kwetu? Ni wewe tu, hujajua wewe, utajuta. Subiri akupende. Mimi ni shahidi ya mwanaume anayependa, anavyokupenda milele. Tunakutana na mke wa Manoa pia. Hawakuwa na mtoto. Lakini yule mwanaume mapenzi kwa mkewe yalikuwa ya ajabu. Nimejifunza somo kubwa sana kwao. Hivi mwanaume wa Tanzania, wewe uliyekaa hapa, wewe unayenisikiliza huko mbali, mmekaa miaka 10 hamjapata watoto. Alafu siku ya hapo eti mkeo anakuja anakuambia, nimekutana nafikiri yule pale malaika kaniambia eti mimi nitapata mtoto. Si utaambulia makofi? Umeamua unidanganye. Lakini Manoa ni mwanaume wa pekee. Aliamini neno la mkewe. Akamwambia Mungu, mtume tena huyo mtu aje atufundishe. Na kweli akarudi tena mara ya pili, akawafundisha juu ya huyo mtoto. Tunajifunza nini somo la leo? Somo la leo zuri sana. Mwandishi wa somo la leo anaitwa Jogi Mpi Papu. Hilo jina utafikiri jina la nani? La Kisukuma. Sala ya Hana ya kutaka mtoto wa kiume pamoja na utayari wake wa kipekee wa kukubali hiyo zawadi Mungu atakayompa, tena na yeye kuirudisha kwa Mungu. Hakuna sala ukiacha sala ya Bwana Yesu iliyofanana na sala ya Hana. Elizabeti pia walikuwa wapati mtoto, mnakumbuka? Ndipo wakapata mtoto wa pekee sana. Kuna siri ambayo watu wengi hawajui. Ukiona unachelewa kupata kitu ni kwa sababu Bwana anakuandalia kitu cha maana. Hautazaa mtoto kama wa wenzio. Shika hilo. Hautazaa mtoto kama wa wenzako. Narudia. Utazaa mtoto wa pekee. Halo. Umemwona Elizabeth na Zakaria? Walimzaa nani? Alikuwa wa kawaida? Hapana, eh? Manoa na mkewe walizaa jitu lina miguvu. Sio kawaida. Wale watu wa kule mageti yao si kama haya, wala kuta zao si kama hizi. Kuta zao ni kuta unaweza ukaendesha gari juu. Si unaona ile Old Jerusalem ambavyo nje kuna matundu matundu pale nje, lakini hawajaweza kubomoa. Huko ndani kupo kwa sababu ya kuta imara. Lakini Samson alikuwa anashika yale mageti kama unyoya anatupa. Mtoto wa pekee. Umeona mtoto aliyemzaa Raheli ni nani? Yusufu. Alikuwa wa pekee. Wa pekee sana, hakuwa wa kawaida. Unapochelewa kupata kitu, mtu wa Mungu, jipe moyo. Ni kwa kuwa Bwana anakiandaa tofauti cha kwako. Sawa sawa. Hivi kutengeneza mkate na kutengeneza keki ni sawa? Eh? Wewe ukitengeneza mkate si utamaliza haraka? Bwana anakuandalia kakeki, ndio maana kanachelewa kuja. Tumesoma maneno haya niliyosoma ya kwamba alipomaliza kuomba aliamka akala akanywa, hakuwa na msiba tena. Ndipo mahali watu wengi wanakosea. Unamfanya Mungu wako kama kiziwi. Kila siku baba naomba, baba naomba, baba naomba, wewe kila siku. Wachana na naomba, anza kushukuru, usiwe na msiba wako tena. Sasa imetosha, anza kushukuru. Anza kufikiria hiyo zawadi utakayopewa utaitunzaje. Mwandishi wa somo letu anaeleza kwamba kilichofanya Hana aombe yule mtoto, je, ni masimango kutoka kwa mke mwenzake Penina au ni nini? Siri iko hapa. Hakuwa na shida yale masimango. Hatuoni mahali ambapo Hana alijibu. Wenzangu, kuna mahali mmesoma? Mmesoma mahali anamjibu Penina? Ndilo makosa tunayokosa leo watu wa Mungu. Mtu akikuchokoza unajibu, unamvaa. Hiyo sio tabia ya wacha Mungu. Tabia ya wacha Mungu, baba, Hata hapo napo umesikia. Mnamkumbuka mfalme ambaye alienda kukunjua waraka mbele za Bwana? Baba, angalia wanavyoniambia, kunjua waraka ili Bwana akutetee. Unapojitetea mwenyewe ina maana unalipa kisasi, na Bwana anasema kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Kaa kimya. Hakumjibu Penina. Penina alikuwa anaona kama ile ni fimbo ya kumchapa mwenzake. Kuna watu wanakutania, wanakuchokoza kwa yale ambayo hauna, yanakuwa kama fimbo ya kukuchapa wewe. Usijali. Ndio maana umri umeenda, hujaolewa, utaolewa lini? Usijali, ni kwa sababu Bwana anakuandalia kitu cha maana. Mwandishi wetu ni mzuri sana, ameandika somo zuri sana. Anasema Hana wakati wanapoenda hekaluni mwaka kwa mwaka, kumbuka kule kulikuwa na kuhani anaitwa nani? Kuhani Eli. Na Biblia inasema wana wa Eli, Hofni na Fineasi, walikuwa waovu. Watu wanapoenda hekaluni, wanapoenda kuungama dhambi, wale wa baba, wale wanaume wale wawili, wale ndio walikuwa wanaenda kuwatendea dhambi zaidi. Yaani ameenda na mzigo wake mmoja, unarudi na mzigo mwingine. Biblia inaandika wazi bila kuficha, maana dhambi inatajwa kwa jina lake na Biblia. Anasema neno la Mungu linasema Hofni na Fineasi walikuwa wanalala na wanawake waliokuwa wanakuja hekaluni kuungama. Sadaka zikitolewa wanauma zao, wanachukua manyama kabla. Kwa hiyo huduma ya Mungu iliharibika. Na hivyo Hana alitamani mtoto ambaye atamtoa kwa Bwana akatengeneze mambo yaliyoharibika. Mwandishi anasema mtoto yule alipoletwa hekaluni, na unajua alipelekwa umri mdogo sana. Biblia inasema alipoachishwa kunyonya. Tafiti zinaonesha, ambayo ni wa ukweli, kwamba mtoto tabia yake inatengenezwa 0 mpaka 7, 0 mpaka 3. Tabia yake yote ya baadaye ndio hapo unatengeneza. Kwa hiyo vile unavyoendekeza toto lako, kazana. Umesikia? Halo? Kazana hivyo hivyo unavyolidekeza toto lako. Toto lina miaka 3 lina behave kama lina miaka 6, kama lina miezi. Ndipo mahali pa kuweka tabia ya toto. Hivi, hivi. Pale ndio unatengeneza mtu. Na Hana alifanikiwa katika umri ule wa uchanga, alipandikiza tabia ambayo huyu mtoto alikuwa akiwa nayo. Sasa sikia, wakati anasikia sauti ikimuita Samuel, Samuel, anapoenda kwa kuhani anamwambia umeniita? Kuhani anamwambiaje? Sijakuita, nenda ulale. Ingekuwa ni mtoto wako na wewe unamjua kabisa mwanao yule, akisikia tena sauti mara ya pili atakuja? Haji. Ili zee linasumbua, linaniita alafu nikienda linasema mimi sijakuita, mimi nalala. Na kule kuna baridi usiku. Alienda akaenda tena. Ndipo kuhani anakumbuka, ni Bwana. Ukisikia tena sema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mama yake alishaweka kitu. Wa mama, weka kitu kwa watoto wako. Hiyo ni zawadi unayompa mumeo kwa kumtengenezea uzao. Nakumbuka siku moja nikiwa na watoto wadogo niliropoka. Tena tulikuwa na wawili tu wakati huo. Niliropoka, nikuropoka kwa sababu nilijikuta nimesema. Nikamwambia mume wangu, zawadi ya kukupa kwa upendo wako sina. Mume wangu ananipenda sana. Yaani ananipenda mimi najua. Wanaume mmesikia? Penda mpaka yeye ndiye ajue, sio vile mnavyosemaga nyie. Mimi nakupenda, mimi nakupenda. Yeye amesema. Kipimo tunacho sisi wa mama, punga mkono. Sisi ndio tuna kipimo. Kipimo hauna wewe. Kwa hiyo usiseme mimi nampenda mke wangu, mimi nampenda, yeye ndiye aseme, maana ana kipimo. Kwa hiyo nikamwambia mimi zawadi nitakayokupa ni kukutengenezea uzao mpaka utafurahi. Siku moja akanikumbusha miaka kama 4 iliyopita. Mimi nilishasahau maana niliropoka. Akaniambia Mungu akubariki, uliniambia utanitengenezea uzao. Mama, jukumu la malezi limewekwa kwako na unaweza, maana nguvu hiyo Mungu ameweka kwako. Mungu anakusubiri mshirikiane ili fungu la Isaya 54:13 liwe lako, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Mama, kubali kukaa miguuni pa Yesu.
Fanyika kuwa mwana wake. Hana hakujibu kabisa mashambulizi ya mwenzake. Hakujibu, alikaa kimya. Kile unachokitamani wewe maishani, unataka cha nini? Kile unachotamani wewe maishani, unataka cha nini? Unataka mtoto wa nini? Ili uwe kama wenzako? Au unataka mtoto wa nini hapa duniani? Kuna wengine hata anaendaga anapiga magoti anaomba, Mungu naomba na mimi unipe nyumba. Hivi hiyo nayo tunapaswa kuomba? Sinawauliza, hiyo nayo tunapaswa kuomba? Niwaulize rafiki zangu. Eti hiyo nayo tunapaswa kuomba? Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote atawapa. Amesema atawazidishia. Zaburi 34 ukisoma hapo anasemaje? Wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilichochema. Kama mtoto ni kitu chema kwako, Bwana atakupa. Ukiona kitu hujapata, si chema kwako bado. Na unajua mimi huwa ninajifariji mwenyewe. Kuna namna kitu huna. Hebu tufanye kwamba huna watoto wa kiume. Sawa eh? Watu wanapendaga watoto wa kiume, sijui kwa nini. Eti kwa nini? Wanaume ndio wao wanapenda eh? Wanaume wanapenda. Hata wamama tunapenda sana. Mimi wangu nilimuita Heri tangu tumboni. Ungeniambia wa kike angekuwa wako, wangu nilijua ni wa kiume. Sikia, unatamani kupata mtoto wa kiume, una wa kike tu eti. Swali, wa nini? Ni wa nini? Hujaona watu ambao watoto wao wameharibika kwa uraibu wa kiume? Mbona usingejiweka kwenye nafasi ya wale ukafarijika? Jifariji mwenyewe upate raha, maisha ni mafupi. Kwamba usikute sipati, Mungu aliona nitapata kama yule. Mbona usijifariji? Hujaolewa. Alafu kuna mtu anachezea kipondo kila siku. Mbona usijifariji? Inawezekana Mungu ameniepusha na kile kipondo. Kipigo. Kuna watu wanapiga, yani kuna wanaume wa ajabu sana, akili zao hazina akili. Kwa sababu kwa mwanamke unapiga wapi? Hivi unapiga kwenye nini? Nyewe wanaume, unapiga kwenye hii sura. Hii sura si ndio ulipenda? Wapi unapiga? Ila hao huku hawapo. Wako huko hawajamjua Yesu, huku hamna. Huku wapo wale wanaopenda. Kwa nini unahitaji hicho unachohitaji? Cha nini? Hana alihitaji mtoto ili amtoe kwa Bwana akafanye kazi ya Mungu, na Mungu akampa. Unajua maana mkiomba lolote kwa jina langu Baba atawapa. Unajua maana yake? Maana yake ndio hiyo. Je, unachoomba ni kwa utukufu wa Mungu au kwa ajili yako? Kwa nini unakitaka hicho unachokitaka? Cha nini? Ikiwa Bwana anaona kwamba unachokitaka ni kwa ajili ya utukufu wake, kwa mapenzi yake atakupa. Wakati ufaao utapewa. Elkana ni mwanaume wa pekee sana. Pamoja na kuwa kipenzi chake hakuwa na mtoto, lakini aliendelea kumpenda. Maumivu aliyokuwa nayo Hana hakuyapeleka kwa mtu yeyote, aliyapeleka mahali panapostahili. Fungu letu kuu, Zaburi 50 fungu la 15, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Alipomuokoa kwenye yale mateso, Hana alifanya nini? Alimtukuza Bwana kwa kumpa yule mtoto. Matatizo yako unayapeleka kwa nani? Kuna watu wakiwa na matatizo, kila mtu aliye karibu yake anaumia. Yaani ana uchungu, kila mtu anamtolea ule uchungu wake. Usitolee watu uchungu wako. Nenda ukamtolee Bwana. Wakati utakapomimina moyo wako kwa Bwana, hata mchungaji wako hata kuelewa, hata mzee wako wa kanisa hata kuelewa. Hana hakueleweka kwa kuhani. Anamsingizia, anamwambiaje? Wewe binti wewe, utazoelea ulevi mpaka lini?
Ingekuwa mwingine angemwambia angalia sasa mimi sina, wameshanikwaza kanisani, wacha nitoke maana sina pa kwenda. Hata kuhani mwenyewe naye kanikwaza. Si ndio tunavyosemaga? Yeye alikuwa anamwangalia tu, akamjibu tu kwa upole. Hasha Bwana, usiniwazie hivyo. Mimi sio mwanamke kama hao. Mimi namimina moyo wangu kwa Bwana. Na unajua hakumwambia anataka nini? Kwani amemwambia anataka nini? Akamwambia mimi nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Akamwambia na iwe kwako kama ulivyoomba. Kama ingekuwa yule mama ndio mama wa kanisa hili, yani ina maana kanisa haya makanisa yetu hili, yani hili mimi ndio nimeambiwa, mlango wa kanisa ingekuwa ndio siku ya mwisho, siji tena. Si ndio tabia hiyo? Lakini kuna kitu hatuelewi. Fungu zuri sana, Zaburi ya 119 fungu la 165. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Ukiona unakwazika kwazika ovyo ni kwa sababu moyo wako ni mchafu. Kuna mfano nimesema sijaja sasa hivi sijaja Gideon mzee wa kanisa. Sina masomo ya watu haya najazia jazia tu, mimi sijaja hapa kufundisha vile nataka. Ukichukua glasi mbili ukaweka kwenye meza hapa, moja ukaweka mchanga na nyingine hujaweka kitu, alafu ule vikatulia vyote vikatulia. Ukiwa huko ulikokaa wewe, utakapoona hizi glasi utaziona zote ziko sawa, zina maji, sivyo? Nikichukua kijiti nikikoroga ile glasi ambayo haina kitu, nini kitatokea? Kanisa, nini kitatokea kwenye glasi tupu ambayo haina kitu? Nikikoroga ni maji tu yatazunguka, hamna kitu, sivyo? Nikikoroga ile ambayo uchafu umetulia chini, nini kitatokea? Uchafu utakuja juu, utazunguka. Ni kile kijiko au kijiti kimeweka au uchafu ulikuwemo? Mbona rahisi sana. Tunaona wanatukwaza ni vijiti, ni vijiko. Tungewashukuru kwamba kumbe mimi bado kabisa sijaongoka, hili nalo limenikwaza, Mungu nisaidie. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Huo ujinga uko sana kwenye kwaya, sijui kwaya yenu. Wameni nini nasusa. Ukisusa nenda zako kwanza kwa sauti gani? Mungu ameumba watu wengi hivyo, wewe tu tusumbue, nenda. Sijui kwaya yenu, ila kwaya nyingi wana hizo tabia. Kidogo tu akiambiwa imba hivi, mi mwalimu ananifuata fuata, basi naacha, acha. Ukileta maringo kwa Yesu na watu wengi, ukileta maringo kwa Yesu, wengine wapanda milima, wengine washuka. Wokovu ni wako, unatusumbua. Una mzigo unatupa sisi wote. Mzigo wako upeleke panapostahili. Panapostahili ni kwa Yesu. Umeshamwambia Bwana, anasema mkabidhi Bwana njia zako zote. Alipompa Bwana, Hana moyo wake ni kama alifanya asante Mungu. Hakuwa na msiba wake tena. Aliamka, akafurahi. Akajua Bwana atatenda. Amerudi tu nyumbani. Neno la Mungu linasema mume wake akamjua, kitu kikatiki. Unaomba na huko una mashaka. Ukiwa na mashaka Bwana hatafanya. Neno la Mungu liko wazi. Bwana Yesu anasema kama mngekuwa na kaimani kadogo kama punje ya haradali, mngeiambia mlima ung'oka ukatupwe wapi? Alafu tuna milima tele maishani tumeikumbatia. Hata huo mlima wako ukatupwe baharini kwa jina la Yesu. Hana alipata haja ya moyo wake. Hana alimimina moyo wake mbele za Mungu. Hana hakumimina moyo wake kwa Eli, bali alimimina kwa Mungu muumbaji wake. Baadaye Mungu akafungua tumbo lake. Elkana ni mume mwenye wake wawili, lakini mwenye upendo sana. Wanaume wengi wa leo, mke wake anapochelewa kupata watoto inakuwa ni sababu, ni fimbo ya kumpigia mkewe. Na kwanza aliyewaambia kwamba sisi tu ndio huwa tuna shida ya kuzaa ni nani? Mahali pengine ni wanaume. Mimi nimeshuhudia wengi, mtu ameacha mkewe, tena alikuwa ni ndugu yangu, ameacha mke, yule mama ameenda kazaa.
Kwa hiyo sio kweli kwamba mtoto akikosekana hiyo ni shida ya nani? Ya mke. Hapana. Lakini watoto ni zawadi. Ni zawadi Mungu anayowapa wanandoa, ambayo zawadi ni hiari ya mtoaji, si lazima uwe nayo. Hujui kwamba kuna watu watakosa mbingu kwa sababu ya watoto? Hujui? Kuna watu wengi sana wataona mbingu kisa watoto. Kwa maana hakuna mtu atakaye watoto wakienda motoni alafu wewe uende mbinguni. Haipo hiyo. Najua unaweza usielewe hicho kitu. Tutajifunza siku moja malezi ya watoto. Hakipo hicho kitu. Kama huna watoto, upo wewe tu na roho yako. Na si kweli kwamba kupata watoto ndio kunakuletea furaha. Hapana. Imani ya namna hiyo ni uongo, kwamba wewe ukiwa na watoto ndio unafurahi sana. Hawa wanaogombana gombana na kuachana hawana watoto. Hujawahi ona mtu ana watoto na wameachana? Kama kweli watoto ndio wanaleta furaha nyumbani, kinacholeta furaha nyumbani ni Yesu katikati ya wanandoa. Upendo wa wanandoa bila Yesu ni ashiki tu hiyo, wala si upendo. Yesu akiwepo katikati ya wanandoa, watakuwa imara, ndoa yao itakuwa yenye furaha na amani, kwa kuwa wataweka tumaini lao kwa Bwana. Hebu wa baba waume zetu wawe kama Elkana, pamoja na kuwa mke wake alikuwa na shida, lakini bado alimpenda. Lakini tunaendelea kujiuliza, wakati Penina anamchokoza Hana na kumuudhi kwa sababu Bwana amemfunga tumbo, je, huyu Hana alimtazamaje Penina? Halo, alimuonaje? Hakumuona kitu, kwa sababu alijua uwezo huo yule anayemchokoza Hana. Aliyempa yeye ndio aliyemnyima yeye. Mnasikia hiyo Kiswahili eh? Aliyekupa wewe ndio aliyeninyima mimi. Sio mnasikia? Kwa hiyo aliyempa watoto Penina ndio aliyemnyima Hana, na akaona sasa imetosha, wacha niende nikamwambie mwenyewe. Akatua mzigo, na baada ya hapo hakuumia tena, alikuwa na furaha. Mtu wa Mungu, leo ni siku yako ya kuwa huru mbele za Bwana. Ni nini unachokililia miaka yote? Leo tua mzigo wako mbele za Bwana na uwe huru milele, wala usiwe na msiba wako tena. Uwe tu unashukuru badala ya kulia. Unalia na kuomba kila siku. La, sasa geuka. Unajua hatupigani na adui anayeonekana. Hicho ndicho hatujui. Hatupigani vita dhidi ya adui anayeonekana kwa jicho la kibinadamu. Waefeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hichi kitu kuna siku nitakuja hapa kwenu nitakifundisha vizuri. Watu wengi tunaishi huku kwenye ulimwengu wa mwili. Enda kwenye ulimwengu wa roho, huko ndiko kuna vita. Vita inapiganwa kiroho, wewe unaishinda, unapigana nayo huku kimwili, hautashinda. Shuka magotini, nenda katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana ninakemea watu kuja hapa na kupiga makelele ndani humu. Humu ungekaa uwe connected na Mungu. Yaani unaona kabisa kuna uwepo wa Mungu ndani yako. Hivi unajua hatuji hapa kuja kusali? Unajua ndio shida. Mtu anasema nimeenda kusali. Kama hekalu unatembea nalo, sasa Mungu yuko hapa? Mungu yuko wapi? Yuko humu mwangu. Ina maana ni naye. Sasa mimi nakuja kanisani, nakuja kwa sababu msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Sawa eh? Hapa ni mahali patakatifu. Walipo wawili au watatu naye yupo. Na hii nyumba imetajwa kwa jina lake, hata kama ingekuwa ni chini ya mti. Panapotajwa Mungu ni patakatifu. Twende kwa kicho ili tumimine mioyo yetu mbele za Bwana, badala ya kuja na makelele ndani ya nyumba ya Mungu. Tunaweza tu kuwaombea adui zetu tunapojua kwamba kuwepo kwao si neno la mwisho. Mungu ana mpango na maisha yetu. Hakuna mtu anayeweza kuuzuia mpango wa Mungu kwetu. Hatuhitaji kuruhusu mawazo maovu kwa kutamani maadui zetu wafe ili tuendelee na maisha yetu. Hana alipokataa kuona mwanadamu kama shida yake, alifungua mlango wa kuelewa kwa kina umuhimu wa Mungu maishani mwake.
Unajua, usiombee adui yako, hiyo sio kazi yako. Usimwombee nani? Adui yako, hiyo sio kazi yako. Biblia inasema wapendeni adui zenu, waombeeni. Yaani nakuhakikishia huo ndio Ukristo wenyewe. Alafu anasema itakuwa kama umempalia makaa wapi? Kichwani pake. Lakini sisi wale wanaotuudhi tunawachukia, tunawakasirikia. Unajua Ukristo si rahisi. Ukristo ni gharama. Ukristo ni gharama, kujikana nafsi, jina lako ni nani? Jiulize. Si mnajua huo wimbo? Jina lako ni nani? Ujiulize. Kama ni Mkristo uwe tayari. Ukristo ni gharama. Ukristo ni gharama. Ukristo sio hivyo, ni kujikana. Na Ukristo unaanza ku practice nyumbani kwa mkeo na mumeo. Huo ndio Ukristo. Akuudhi uendelee kumtii vile vile, akuudhi uendelee kumpenda vile vile. Huo ndio Ukristo. Ni rahisi? Ni rahisi. Na ndio maana Biblia yetu nzuri sana, naipenda. Imetufundisha kitu kizuri sana. Ukiona mtu aliyeshindwa familia yake, msimpe uongozi wa juu. Mbona rahisi tu. Kwa sababu kama ameshindwa familia yake ya mke na watoto watano, wanakuwa sita, Imemshinda. Kanisa kubwa kama hili ndio analiweza. Ukristo unaanzia kanisa la nyumbani. Mume wako akukorofishe, utabasamu. Mwambie pole mume wangu. Kuna mtu hapa ananiambia kichwani, subutu, siwezi hayo. Huwezi kwa sababu wewe si Mkristo. Akukosea alafu wewe umuombe msamaha. Alafu siku nyingine akiwa amefurahi ndipo unamwambia ukimpetipeti, unajua switi, we unanipenda sana ila kuna mahali mimi sikuelewi. Kama wapi? Kama ile siku ile juzi, unajua haikuwa vile, ilikuwa hivi na hivi. Mwenzako analipuka na wewe unalipuka. Unajua tunajifunza kwenye mikono yetu, mkono mmoja una maji, mwingine una petroli. Na wanawake wengi tunatumiaga mkono wenye petroli. Wanawake mpo? Kamoto kameanza kuwaka, badala uchukue ule mkono wenye maji uzime, unashika ule wenye dumu la petroli, unamimina na moto unalipuka. Alafu unasema jamani, watu wa Mungu mniombe hapo, mimi mniombe. Wakuombee na moto uliweka mwenyewe petroli. Anakuombea nani? Natamani watu wangeuishi Ukristo wao. Kuna raha kuwa Mkristo. Kuna vitu vingine vinakuja unaviacha vipite, watu wa Mungu. Sio kila kitu unafuata fuata. Wale waliokuja juma hili niliwaambia kanuni IFF. I inasimama badala ya nini? Mlikuja hapa ili juu. Ehe, nini? Ignore. F inasimama badala ya nini? Forgive. F nyingine, na unapata raha. Maisha ni mafupi mno, unajua. Unambeba kifuani mumeo umpeleke wapi? Unambeba kifuani mkeo umpeleke wapi? Unabeba jirani yako eti mnasali naye tu kakukwaza. Amenikwaza. Amekukwaza kwa sababu moyo wako ni mchafu. Mungu amemtumia ili akuoneshe ulivyo mchafu. Ndipo ni yeye ni kijiti kimekoroga. Sasa unakasirikia kijiti kweli na uchafu ulikuwemo? Wow. Najua utaondoka na hiyo. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Ukisema unasema kama mausia ya Bwana unaenda. Lakini ile mnakaa kabisa, mume wangu amenikwaza, mke wangu amenikwaza. Anakukwaza kwa sababu ni binadamu mdhambi. Nani amekwambia umeolewa na mtakatifu? Nani amesema umeoa mtakatifu? Tumeolewa na wadhambi wenzetu. Sote kwa pamoja sasa tushikane mikono tumtafute Bwana. Haleluya. Na unajua usichojua, unachokiona kwa mwenzi wako huyo ndio wewe. Biblia inasema kama sura ya mtu, kama moyo wa mtu kwenye maji, kadhalika na moyo wa mtu na mwenzake. Kama sura ya mtu katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Unachokiona kwa mkeo, huyo ndio wewe. Unachokiona kwa mumeo, huyo ndio wewe.
Ngojea. Ukitembea barabarani njia finyu, ukikutana na mtu amenuna, kunja uso, unafanyaje? Unafanyaje? Nyie semeni kwa nguvu ili nisikie majibu yenu. Ehe. Na we unanuna, si kununa tu, unafanyaje? Vipi ukikutana na mtu anatabasamu? Si kutabasamu tu na utamsalimia, sivyo? Unatarajia kununa kwa mumeo alafu yeye atabasamu? Unatarajia kununa kwa mkeo yeye atabasamu? Unachokiona kwake huyo ndio wewe. Halo? Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Unajua maana yake? Huyo ni msaidizi wako na anakufanana. Uliambiwa unafanana sura, tabia, ndio maana ukampenda, kwa sababu mlikuwa mnaendana pipa na mfuniko. Imefika mahali sasa unakasirika. Unakasirikaje na mnafanana? Na mwanadamu alivyo anapenda kinachomfanana. Somo letu la leo nimeunganisha vitu vingi ili angalau tu usaidike wewe ambaye hukuja katikati ya juma. Mzigo wa kurejesha uhusiano wetu na Mungu ni chanzo cha baraka zote za kimungu. Rejesha mahusiano yako na Mungu. Sosi ya furaha yako iko hapo. Rudisha mahusiano yako na Mungu kama alivyofanya Hana. Hakuenda kwa mumewe, hakwenda kwa anayemtukana, hakwenda kwa kuhani, alienda kwa chanzo cha furaha yake, akampa mzigo, na alipompa akawa huru. Ni nani mchana wa leo anayesema kwa kweli, nimekuwa na mzigo miaka mingi, hata mke wangu mwenyewe tu mzigo, hata mume wangu tu mzigo, hata watoto wangu tu ni mzigo, hata maisha yangu ni mzigo, kila biashara ninayofanya haiendi ni mzigo. Nina mizigo nataka kuimimina kwa Bwana. Kama we ni mmoja wapo, ni wakati wa kuacha hiyo mizigo hapa. Ukitoka pale uiache hapa hapa. Nenda, usiwe na msiba wako tena. Nenda ukiwa unashangilia. Ingekuwa mimi ni wewe, ningeenda mbali zaidi na kutoa sadaka ya shukurani. Nimekuwa na muda mfinyu sana hapa kwenu. Ningewaambia vitu vingi vyangu. Ukiona kamtu kako hivi, ujue kamekutana na mishale mingi. Mmesikia? Sio lele mama kama unavyofikiri. Kuna wamama wengi wanatamani kuwa kama mimi, sivyo? Ila ukigawiwa vya kwangu hata robo utachukua. Utachukua. Hautatamani. Shida unayopitia inawezekana Bwana na kutengeneza ufae. Hakuna mtu anayefanya biashara bila kuwa na mtaji. Imani ni mtaji mkubwa katika kila jambo. Inawezekana mchana mkiwahi saa 8 kamili, labda nitatoa shuhuda moja tu alafu uone. Hebu wale wanaosema Bwana chukua mzigo wangu, chukua huzuni yangu leo mwisho, simama. Kama hauna mzigo wewe kaa tu, mtu wa Mungu ubarikiwe. Unajua hata vidaadaa vya dhambi nao ni mzigo. Wapare wapo hapa? Vidaadaa. Si unajua vidaadaa? Huwezi kusema unaumwa nini yani. Lakini mara yani haieleweki. Vidhambi dhambi ambavyo havieleweki navyo ni nini? Ni mizigo. Peleka kwa Yesu. Huwezi kufutwa kwa sababu hakuna cha kukufutia, lakini umdhambi. Tuombe. Baba, tunakuita kwa ujasiri Baba, maana wewe ni baba yetu. Umetuumba na kutukomboa. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana unastahili. Tunakuabudu wewe peke yako uliye chanzo cha uhai wetu. Baba, asante kwa kutupatia nafasi hii. Asante kwa ajili ya somo la leo. Mtumishi wako nimelifundisha kibinadamu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli amfundishe kila mmoja moyoni mwake, ili neno hili likapate nafasi katika mioyo ya watoto wako, likaote na kuzaa matunda ya wokovu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako kila mmoja ana uchungu moyoni, ana mzigo kama wa Hana, mizigo mbalimbali, kukosa watoto, Kukosa ajira, kukosa amani nyumbani, kukosa mchumba, Baba, umaskini, kutokuzingatia mambo ya kiroho, mavazi ya ajabu ajabu. Baba, tuna mizigo ya kila namna. Mungu wetu, tuende kwa nani? Tunakuja kwako, tunaomba tutue mizigo hiyo. Tunaiacha miguuni pako Yesu katika kiti cha enzi. Asante kwa kuwa kuanzia sasa hatutakuwa na msiba tena. Tupe amani mioyoni. Ingia moyoni mwa yule baba na yule mama na yule kijana na yule binti. Zungumza na moyo wake. Familia ambazo hazina amani, wewe ni baba wa amani. Wewe ni mfalme wa amani. Kawape amani, Mungu wa mbinguni. Wewe ndiye unayefunga tumbo na kufungua. Asante Baba, maana umefungua tumbo la yule mama, anakwenda kupata watoto katika jina la Yesu. Wale ambao uchumi unawasumbua, nchi na vyote viujazavyo, Mungu wetu ni vyako. Asante kwa kuwa utabariki kazi za mikono ya watoto wako. Baba, watoto walioenda kando wakaacha njia, wewe ni Mungu wetu, umesema utawafundisha watoto wetu na kuwapa amani, warudishe zizini mwako. Tunajiachilia mikononi mwako. Kwa namna ya pekee ninawakabidhi viongozi wa kanisa hili na familia zao. Uwabariki, endelea kuwapa hekima wanapoingia na kutoka mbele za watu wako. Bariki kanisa hili la Mbezi Beach. Wana ujenzi wa kanisa zuri kubwa ambalo Bwana litakuletea sifa, heshima na utukufu. Bariki kazi za mikono yao ili wapate cha kukutolea. Na wanapofanya hivyo, endelea kuwapa furaha ya kukutumikia. Mchana wa leo, amani kutoka mbinguni itawale mioyo yetu, wala tusiwe na msiba tena, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atukuzwe. Naamini kila mmoja wetu amebarikiwa kwa namna ya pekee. Wasaa huu ningependa kumuita kwetu katibu wa kaya na familia atupatie utaratibu ulio mbele yetu. Baada ya hapo tutahitimisha kwa wimbo namba 22. Tafadhali, kama tumekwisha kutangaziana, saa 8 kamili tunategemea kuanza programu zetu za mchana, na tutaanza moja kwa moja kwa somo maalum kutoka kwa Mama Urio. Kwa tafadhali twende kwa wakati tunapopata chakula cha mchana na tuweze kurudi kwa wakati tukiendelea na vipindi vya mchana. Karibu tupatie utaratibu wa chakula na kisha utatupatia ombi la chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tupo kwenye group la kanisa? Okay. Sawa. Basi tumeweza kupata chakula cha kiroho, ni muda wa kwenda kupata chakula cha kimwili. Asanteni sana kwa mibaraka ambayo mmeweza kushiriki katika kuifanikisha siku yetu hii ya leo, na Mungu aweze kuwabariki. Tunategemea kuanza saa 8 mchana, ratiba zetu za mchana, na zitaenda mpaka kufunga Sabato. Tutakuwa na somo maalum la Mwalimu Deborah Urio tena, na kama alivyosema atatoa ushuhuda maalum, kwa hiyo tusikose. Tutakuwa pia na muda wa kurejea viapo wanandoa wote. Mwenzi wako kama yuko hapa usipange kukosa. Hii ni ibada yenu. Na pia tutakuwa na ibada fupi pia ya kuombea wote wagane na wajane ambao haipo hapa kwenye ratiba. Tutakuwa na ibada ya uimbaji na tutaenda somo la Ijue idara ya kaya na familia kanisani. Tutakuwa na muda mzuri wa shukrani, uimbaji na kufunga Sabato. Wiki hii pia tulijifunza masomo ya afya, na jana tulijifunza kanuni nzuri sana za ulaji. Wale wa jana tunakumbuka tulisema katika makosa tunayokosea ni kula haraka haraka. Kwa hiyo sasa hivi nikiangalia ratiba yangu ni saa 7 kasoro, vipindi vinaanza saa 8. Tofauti ya muda gani? Ya lisali moja. Angalau nusu saa inakutosha kula vizuri na ukatafuna. Na wasisitiza unapokula tafuna chakula chako vizuri.
Ipe kazi meno yako ya mdomoni, tafuna kisagike kabla kijaingia tumboni. Hiyo ni sehemu ambayo tunakosea, ili uipe muda kidogo baadaye uweze kunywa maji. Na pale kwenye meza yetu leo tuna yale makundi yetu ya chakula tuliojifunza. Kwa hiyo jitahidi uchukue kutokana na mtindo wako wa maisha na jinsi ambavyo tumejifunza. Usichukue chakula kingi sana, ni kanuni ambayo tulijifunza sio sahihi. Chukua kile unachoweza kumaliza ili tuweze kupata baraka. Maana kutupa chakula nako ni nini? Laana kubwa sana. Na mimi nimejifunza tangu nikiwa mdogo, katika laana naiogopa ni kutupa chakula. Leo nataka nione tunavyoenda kuanza kufanya matengenezo katika kanuni za afya na kanuni za ulaji chakula. Kwa hiyo Mungu atubariki sana, na wasisitiza tusipange kuondoka. Hizi ratiba za mchana zote ni kwa ajili yetu na vipindi vimewekwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tutatoka hapa, utaratibu utakuwa pale nje kuhakikisha kila mtu anapata chakula. Chakula ni kingi sana sana, kila mtu atakula na anataka kuongeza ataongeza. Basi tuweze kuomba. Tunakukaribisha Mfalme wa Amani katika mchana wa leo. Asante kwa somo zuri ambalo linatupa uponyaji katika kaya na familia zetu. Tumejifunza kisa cha Ana, na Baba, endelea kupokea sala zetu tunazokuomba kila mmoja katika moyoni mwake. Tunapoenda kipindi cha mchana, mapumziko mafupi kwenye chakula, tunakuomba ukakitakase chakula kile. Tunapoingiza mwilini mwetu, kikawe afya katika nyama na mifupa na damu zetu. Baba, tufanye kusherekea sabato yako. Tufanye kufurahia kipindi chetu cha kula na hata vipindi vya mchana na vikabidhi mkononi mwako. Tunasema asante Baba Jehova, ni kwa sababu tunakuomba na kukuita. Endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.